Habari zenu, mkoje na hali, wajisikiaje? Mimi niko salama kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nakwenda kuwafundisha darasa ambalo litaweza kuwaondoshea nuksi, lakini kuna watu huwa wanauliza, je, mimi nitajuaje kama nina nuksi? Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikakutambulisha wewe kama una nuksi ama kama hujielewi kabisa, basi unaweza ukajipiga hata ramli kujiangalia tu kama wewe una nuksi bila kwenda kwa mtu yoyote yule. Nitaelekeza mbele kidogo. Kama unaanza kunitembelea kwa siku ya leo, hakikisha unabonyeza alama iliyoandikwa subscribe chini ya hii video. Kuna maneno yameandikwa subscribe, kuna like, utaweka like, lakini pia uta comment, utaweza kushare hizi video na watu wengine ili wapate kujifunza madarasa yangu mengi ambayo unakuwa naweka hapa. Mbele yako hapa unaona kuna haya mafuta yanaitwa Binti Sudan, marashi yanaitwa Binti Sudan ama mafuta yanaitwa Binti Sudan. Kuna namba 1, hii namba 2, kuna yale ambayo yana namba kabisa. Kwa hiyo kama utapata yale ambayo yana namba kabisa itakuwa ni vizuri zaidi. Ukipata namba 1, 2 ni sawa tu, utaweza kuyatumia, lakini hapa tuna chumvi ya mawe. Lakini pia nitawaelekeza pia kwa kutumia mafuta halisi kabisa ambayo ni uji, mafuta ya mzaituni. Nitaanza kusema utajijuaje kama una nuksi? Na bibi, nitajijuaje mimi kama nina nuksi? Utaona tu kwamba mambo yako hayaendi, yani utaona kama miaka yako imesimama, yani inatakiwa upige hatua fulani, lakini unaona uko pale pale. Utaona wakati mwingine hata unapokuwa unatembea unaona kama vile labda watu wanakuangalia, wanakutazama ama wanakucheka, wanakuzomea. Utakuwa unajiona una hofu, utakuwa unajiona ni kama mtu ambaye dunia haikutaki, utakuwa unaona kama hakuna kitu kizuri katika dunia. Yani kila utakachokipata utakuwa unaona kwamba ni kidogo, hakitoshi. Yani wewe unakuwa ni mtu ambaye kwanza huna wakati mwingine huna shukurani, una hasira, una vinyongo, una vijana, unakuwa unajihisi tu una visasi, yani una vitu vile ambavyo vinakuwa vya ajabu. Kila mahusiano yako hayadumu, ama ukiolewa, ukioa unaacha, ukienda kazini siku mbili tatu unafukuzwa, unachukiwa kila sehemu unapokwenda, unapotembea, kila sehemu unakuwa unachukiwa. Yani hauelewi shida nini, hujamkosea mtu, anaanza tu kukuchukia bila sababu yoyote. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikapelekea kwamba ukajiona kwamba hapa kuna tatizo. Kwa nini watu wengine unakuta wanaenda wanasonga mbele, lakini mimi kila ninacho kifanya naona hakisongi mbele? Sasa kuna wale watu ambao hata ukifundisha vitu kama hivi wanakata tamaa. Mimi naomba nikukumbushe kwamba kila kilichoumbwa katika ulimwengu kina maana, na ndio maana ulivyozaliwa unavikuta. Hauji kuanza kuvitafuta. Unapozaliwa unavikuta na umepewa uhuru wa kutumia, kwamba nitumie hivi vitu kwa uzuri ama kwa ubaya. Vitu vyote hivyo umepewa, viko ndani yako, uhuru utumie. Ndio maana kuna watu unaona wanatumia kwa ubaya wanafanikiwa, wanatumia kwa uzuri wanafanikiwa. Ndio hapa sasa kuna question mark ambayo huwa mtu anabaki anashangaa, mbona huyu mtu anafanya vitu hivi lakini anafanikiwa? Vyovyote utakavyofanya kwa uzuri kwa ubaya, una uwezo wa kufanikiwa, lakini dunia ina sheria moja tu, kila utakachofanya kitakurudia. Kama utafanya kitu kwa uzuri kitakurudia, kama kwa ubaya kitakurudia. Kwa hiyo maamuzi ni yako, ufanye kitu ujutie, ufanye kitu ufurahi milele, ni wewe tu vile ambavyo utapokuwa. Kila kitu ambacho kipo katika hii dunia usikione ni cha kawaida. Kuna hewa, kuna moto, kuna udongo, kuna maji pia, hivyo kuna wanyama, kuna kila kitu kina maana, kila kitu kina maana kama utakitumia. Uhai wetu ambao tuko nao uko katika kila kitu. Kwa hiyo unapojiunganisha na kile kitu unaweza kupata nguvu. Ni kama tu ambavyo unaombaga msaada kwa binadamu mwenzako kwamba naomba jamani nisaidie kitu fulani. Kwa hiyo hata hivi vitu pia unaweza ukazungumza navyo kwamba naomba nijalie hiki ama nipate hiki, kwa sababu pia vina uwezo wa kufanya kazi ya kiroho, kwa sababu ndani yake pia hiyo nguvu ipo. Kwa hiyo kila kitu unachokiona kina ile nguvu ambayo wewe uko nayo ndani yako. Tena hivi vina nguvu zaidi kwa sababu vyenyewe havifanyi chochote kile mara nyingi, ila wewe ndio unaweza ukachagua vikufanyie nini, kiwe kitu kizuri ama kiwe kitu kibaya. Kwa hiyo vina uwezo wa kukupa majibu ya haraka sana, lakini ukiamini uwepo wake. Hata katika maisha ya kawaida, kama mtu utaishi naye vizuri, kama mtu utamheshimu, utakapokuwa na shida yoyote ile, utakapokwenda atakusaidia kwa haraka sana. Hata hivi vitu viko hivyo hivyo. Kwa hiyo unapotumia kwa ile kwamba mimi natumia, nahitaji msaada, kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo pia vimeumbwa, mna maana kubwa sana. Chumvi kuumbwa nyie, na imani mna maana kubwa sana, isifie, mnatusaidia, tuna kula chakula, tunasikia ladha, mnatusaidia hivi na hivi, nikipata kidonda na kausha hivi na hivi kwa kutumia chumvi. Vitu nikiumwa tumbo natumia chumvi, nikiumwa vidonda natumia chumvi na kutumia napona. Kwa hiyo nina hili jambo ambalo ni dogo, najua kwenu ni dogo, mnanisaidia kuna vitu vingi. Kwa hili jambo naona ni dogo sana, naomba mnisaidie hili jambo likapate kutoweka katika maisha yangu. Hilo jambo linaondoka. Na kitu kingine, kwa wale watu ambao wamekata tamaa kabisa kabisa, mtu anatamani mpaka kujiua, naomba nikuambie wewe ni wa pekee.
Wewe ni wa pekee. Mtasema kwamba mbona unaongea maneno mengi hauendi direct. Kuna watu wanahitaji pia kupona kupitia maneno. Kwa hiyo wewe kama huhitaji haya maneno, unahitaji tu maneno yale ya kutumia hivi vitu, unaweza ukascroll ukapeleka mbele hii video ukasikiliza mbele, lakini kuna watu wanahitaji kupona pia kupitia maneno. Aha, kwa hiyo uliyekata tamaa kabisa, jua wewe ni special, una kitu ndani yako, una karama ndani yako, yaani una kile kitu tu ambacho kikifanyaga, yani unaona mtu anatamani, lakini pengine uliacha kufanya kwa sababu hicho kitu hakuna mtu aliyekutia moyo. Kuna watu wanaimbaga vizuri, mtu akikaa hivi anajisikia amani, furaha. Hiyo ndo karama yako ambayo inaweza kukutambulisha kwa Mwenyezi Mungu. Kitu ndani yako ambacho unatakiwa ukitoe katika huu ulimwengu, basi vitu vilivyopo katika ulimwengu pia vifurahie uwepo wako. Kwa hiyo mtu kama anataka kukuharibu, anaharibu lile kusudio lako la wewe kuletwa duniani, na hicho kitu kikija kunyanyuka katika maisha yako, utaona milango yote imefunguka, na hakiwezi kunyanyuka bila wewe kuwa na utulivu. Na nilielekeza hata video sana za chini hizo, jitahidini pia kujifunza kuwa na utulivu. Jifunzeni kufanya meditation, ni kitu kizuri sana ambacho kinaweza kuwafanya mfikie malengo yenu. Kwa hiyo jua wewe ni wa pekee, wewe ni wewe, haufanani na mwingine. Mimi ni mimi, wewe ni wewe. Kwa unapotaka kukata tamaa, kumbuka hili, sema mimi ni mimi, mimi nina nguvu, mimi nina uwezo, mimi ninavuta kila kitu katika huu ulimwengu, mimi nafanya kila kitu katika ulimwengu, kila kitu kinakuja kwangu, mimi na furaha, mimi na upendo, mimi na amani, mimi sina magonjwa, mimi na pesa nyingi sana. Hivyo vitu vinakuja kwangu, vinakuja kwangu, vinaenda vikirudi, watu wananipenda, wananisikiliza. Jiambie maneno mazuri, acha kujiambia maneno mabaya, kwa sababu kila unapojiambia maneno mabaya, basi ndipo ambapo unajiongezea mabara zaidi, kwa sababu kila unachokiongea kina ulimwengu unajua ndicho unachokihitaji. Kwa hiyo ukisema mimi ni maskini tu, okay, ulimwengu unajua okay, huyu ni maskini. Kwa hiyo utazidi kuwa maskini. Unasema mwenye nacho ongeza pacha na unyang'anywa, kwa sababu wewe ndiye ambaye unajinenea, yani unajinenea. Hata ukipata 50,000 unasema 50,000 nikitumia kesho sipati tena, okay, ulimwengu unasema oh, huyu mtu hapaswi kupata hela nyingine. Inatakiwa ikumbatie hiyo hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo unapotumia na uniambia hela nataka uje kwangu tena, urudi kwangu hivi na hivi, umepata kazi, umetoka, usianze kusema mimi na mkosi. No, inawezekana pale umeepushiwa kitu. Kwa hiyo sema tu kabisa nataka nipate nyingine ambayo ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu niletee kazi ambayo ni zaidi bora. Najua pale ni kwa sababu. Kwa hiyo unaongea hivyo utashangaa unapata bora zaidi. Kwa hiyo hata watu watakuwa wanashangaa, hey, huyu mtu anazidi kusonga mbele, okay? Kwa hiyo hapa nitakwenda kuzungumza kwa wale watu ambao wanataka kujiondoshea sasa nuksi, vifungo, mabalaa na mikosi. Hakikisha unaoga vizuri kama kawaida unapokwenda kulala. Unapokwenda kulala, oga vizuri kabisa. Ukisha oga vizuri, chukua beseni lako ambalo litakuwa safi. Chukua chumvi ya mawe, weka humo. Madonge saba, usogee sabuni. Nimesema umeoga kawaida na sabuni, umetoa matakataka, unaweka maji masafi ndio unakwenda kutumia hii. Weka madonge saba humo, chukua umeiona hii binti Sudani, miminia kidogo humo katika hayo maji, dudushia hata matone matatu ama saba. Nenea vile unavyotaka, vile unavyotaka, nuia vile unavyotaka. Ongea kila kitu, sema kila kitu, usiache kila kitu. Naondosha mabaraa, mikosi, naondosha nuksi, naondosha vijicho, maneno ya kuambiwa, maneno ya kusemewa, kama nililuka sehemu, kama kuna mtu aliniangalia kwa jicho baya, naondosha vitu vyote ambavyo nilifanyiwa na wanaume na wanawake katika dunia. Ongea kwa vile unavyotaka, ongea, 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 ongea vile unavyotaka, ambavyo unataka kuviachilia wewe vitoke katika maisha yako. Sema kabisa, naachilia umaskini, naachilia roho ya kutumia pesa vibaya, ama naachilia magonjwa, naachilia hasira, naachilia wivu, naachilia maneno machafu kwenye kinywa changu, naachilia. Kuna watu wengine wanakuwaga na maneno machafu ya wanakuwa wameshafanyiwa vitu kwamba yeye anaongeaga tu maneno machafu. Kwa hiyo sema kabisa naachilia ama naondosha ama natoa, ama nafukuza kabisa hivi vitu katika maisha yangu. Ukishamaliza oga kuanzia kwenye mabega kushuka chini, malizia kichwa. Kuna wale wanasemaga oh, mimi nimesuka. Kichwa ni muhimu, kichwa ndo kila kitu. Fumua, suka minyoosho huko kwenye jambo lako. Kwa hiyo usianze kuniambia oh, miko nywele hizi, na wewe mwenyewe utajijua sasa, lakini mimi ninachojua kichwa ni muhimu. Kwa hiyo oga hivi hivyo. Kama utaona nywele ni muhimu kuliko maisha yako wewe, ni sawa. Kwa hiyo fumua, nyosha minyoosho yako, jimwagie, oga vizuri hivyo, nenda zako kapumzika. Lakini kabla ya kwenda kupumzika, chukua haya mafuta ya zaituni, paka kwenye mwili wako.
na ukapumzike. Unaweza pia ukaunganisha kufanya dua pia kulingana na imani yako. Imani yako yoyote ile, kama kuna imani ya kabila lenu ifanye, kama kuna imani ambayo ni wewe mwenyewe umejitungia mwenyewe ifanye, kama kuna imani ambayo uliambiwa ni imani nzuri, ni wewe tu utafanya dua kulingana na imani yako. Kama hakuna chochote, labda wewe imani yako ni kuimba nyimbo za kwenu, imba nyimbo za kwenu za huko kwenu kijijini kwenu, imba. Ukishamaliza pumzika, lala, utaniambia. Fanya kwa muda wa siku 7, utakuja kuleta majibu hapa. Lakini kitu cha msingi ku appreciate. Ukisema tu ngoja nijaribu, wewe unapenda kujaribiwa? Nikuulize tu swali, wewe unapenda kujaribiwa? Mtu ukimsikia nakwambia labda ulikuwa unaongea na simu, alafu ukaongea naye ukamaliza, hukukata simu, ukasema hey, kwanza tu nilikuwa namjaribu, nilijua tu ama sijui atanipa, sijui atanipa. Huyo mtu utampa, hata kama ulipanga kumpa utaweza kumpa. Kwa hiyo hivi vitu vinasikia, vinasikia. Kwa hiyo kama utafanya kwa majaribio ndio hivyo. Kama utafanya kabisa ile kwa kuhisi na kufeel, yani zile feeling kabisa, ona kwamba hiki kitu kinakwenda kutoka kabisa katika maisha yangu, ona kinavyoondoka, ona umaskini unaondoka, ona matumizi ya pesa yanavyoondoka, ona upweke unaondoka, ona magonjwa yanaondoka, ona maradhi yanaondoka, ona kabisa yanaondoka katika maisha yako. Nuia kwa hisia kubwa, vile unavyopitia mateso katika maisha yako ndivyo ambavyo inatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo utatumia hii Binti Sudani pamoja na hii chumvi ya mawe, utaona maajabu makubwa. Lakini kumbuka pia, kabla ya kuanza kutumia hivi, safisha nyumba yako vizuri, kuondoa vijicho, nuksi na mabara kwenye nyumba yako, deki uvunguni huko, toa matakataka yote na utumie kudekia hii chumvi ya mawe. Utakuja kunipa mrejesho baada ya siku 7 mbele, utaona, mtaanza kuona mabadiliko makubwa, mtaanza kuona maajabu makubwa. Jamani, nimepata muda, kwa hiyo sasa hivi nitakuwa najitahidi kuwawekea video nyingi na mara kwa mara.